Ndugu mheshimiwa, sitakuwa na fadhila kumwenzi kitu alichokifanya mheshimiwa mbunge wetu Jafari Chege. Chege amefanya mambo makubwa katika kata yetu ya Raranya. Jafari ameleta maji, Jafari ameleta umeme, Jafari amefanya ushirikiano mkubwa sana wakishirikiana na mheshimiwa diwani kufanya tukapata milioni 56 kata ya Raranya kwa ajili ya maendeleo ya Raranya. Hiyo ni kazi kubwa inayofanywa na viongozi kwa kushirikiana na serikali na UDC kwa pamoja. Ndugu mgeni rasmi, shule hii mpaka leo hii ina maji na ina umeme kwa nguvu ya Mheshimiwa Jafari na Mheshimiwa Amuko diwani wetu. Kazi inayofanyika Raranya ni kubwa sana, ambao kama mtu yoyote hatasahau na kutokuona, mimi nasema ni mchai wa maendeleo ya kata ya Raranya. Na wanararanya tuko bega kwa bega kwa ushirikiano, mbunge wetu pamoja na mheshimiwa diwani pamoja na UDC. Tumefanya sasa hivi tumepata aweni kwa wananchi wa Raranya, hususan shule zetu za msingi, shule za kata, shule tatu kupata chakula kwa watoto wetu kula shuleni. Tumepata shirika inayoitwa Pamoja Tuwalishe. Na watu wameshafika hapa, tukafanya vikao nao, tayari wameshatuambia kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya ni kujenga jiko na store kwa ajili ya kuja kutunzia chakula ili kulisha watoto wetu. Naombeni wanararanya tushirikiane kwa pamoja ili tulete maendeleo Raranya. Mimi katika swala hilo niliamua kujitolea kutoa simenti kwa ajili ya kwenda kujenga store pamoja na jiko ili tuwapunguzie wananchi wetu mzigo mkubwa walionayo. Inabidi sisi viongozi nao tujitolee. Ninaomba tunaenda kwenye ulingo, nimekuja na kauli mbiu, fanya kitu kwanza ndipo uende kuomba kura kwa wananchi wako. Usifike kuja kusema naomba kura wakati wa kufanya maendeleo hautaki. Mimi niko tayari kujitolea pamoja na mheshimiwa diwani na viongozi wengine. Sasa hivi tumetengeneza madirisha matano kwa ajili ya shule ya msingi Raranya kupunguzia wananchi wetu hawa mzigo ambao imechukua karibia shilingi 500,000. Tunaomba wananchi wa Raranya, mpeni diwani wetu ushirikiano, mpeni mbunge wetu ushirikiano. Naombeni, tumeandaa sherehe ambao sisi, mimi na diwani, tutamuomba mheshimiwa mbunge na mheshimiwa Ongujo, na nimeshaongea nao, watakuja kwenye mkutano wenu wa hadhara. Mimi na diwani tutatoa zawadi kuwapa kwa kazi waliotufanyia wanararanya. Asanteni. Ndugu mgeni rasmi, sitakuwa na fadhila kabla sijaongea bila kumshukuru Mheshimiwa Ongujo kwa kazi aliyofanya katika sekondari ya Raranya. Mheshimiwa Ongujo, bila Mheshimiwa Ongujo sekondari hii isingekuwa hapa. Kazi aliyofanya Mheshimiwa Ongujo ni kubwa sana. Ongujo ametujengea darasa moja pamoja na ofisi katika sekondari ya Raranya. Ndugu mheshimiwa, wakati sekondari hii inaanza, hii sekondari imeanza kujengwa na fundi marehemu Olango. Wananchi wakiwa wanajitolea kuja kufanya kazi hapa, wamefyatua matofali. Ilifika kipindi ambapo tumekwama mpaka chakula kinatoka kwangu kuja kulisha mafundi hapa ili kufanikisha shule hii ijengwe. Na kweli kazi hiyo fundi alifanya, na muomba Mungu amlaze mahali peponi, amina.
Tuna mbunge wetu ni mzuri sana, ni mpwa wetu, anawapenda, anawapenda. Unaelewa, anapenda hapa kuliko Nyaera, si ndivyo Jasmine? Anapenda hapa kuliko Nyaera. Kazi ambayo amekwisha kufanya hapa, ambako kule ndiko mama yake amezaliwa kabisa, lakini anajua hapa ndipo mama yake alitoka. Tumuunge mkono, acheni kerker zile.
Ka ng'ato okelni ring'o chama chama, lakini ng'e ni achamo ring'o to achungo kuom ng'ane. Sawa jamani? Kama wanawaletea kuleni, lakini mjue mmesimama na nani? Na Jafari. Simameni na Ongujo. Acheni watu wanaotukana watu. Mimi sipendi kiongozi anayetukana nani? Kiongozi mwenzake. Tumekuwa nao, walitufanyia nini? Sasa muone leo tunapita wapi? Kirogo, sio? Si tunapita hapo tunakwenda. Tunazunguka tena Utegi? Hakuna. Huyo ni nani? Jafari na Samia. Nenda kule mnasema maji. Hapo nani Nyamasieki mnakuja kunywa maji ambayo mtakimbia. Tenki linakaa Bukama. Maji haya yatakwenda wapi? Nyamasieki. Huyo ni Jafari Chege na madiwani wake. Wanakaa wanaelewana.
Maendeleo ya kila mtu kutamani. Sasa hivi kila mtu ukimwona, hata mtu ambaye hafanani na ubunge anasema na mimi nataka kuwa mbunge, nataka ubunge. Wakati ubunge huu una makorokoro mengi mengi, vichaka vichaka, hakuna mtu anatamani ubunge. Sasa hivi hata mtu ambaye alikuwa anatamani tu ubalozi, na mimi nataka ubunge, kwa anasubiri Jafari Wambura Chege hairekebishe iwe nzuri nzuri, ndio mtu mwingine anasema na mimi natamani. Sasa anayetamani anakuja mara nina ligi, oh, nataka nichangie misiba, mara oh, mmepungukiwa viti vingapi hapo, eti huyo ndo anataka ubunge.
Jamani,
Huu ubunge ni zaidi ya ligi. Ndio maana nilipokuwa nakuja hapa Raranya, watu wanasema kwa nini usivae sock nani, usivae bukta tu, si huko kuna ligi? No, hakuna ligi pale, kuna kuvumbua maabara ya kisasa. Napiga suti yangu ya maana, Raranya safi.
asante sana, chapa makofi.
Na aliyefanya tunapiga suti za maana ni kwa sababu ya mbunge kuleta vitu vizuri. Sasa hivi ukiwa unaenda kwenye shughuli yoyote ya kimaendeleo ndani ya jimbo hii, unavaa vizuri, maana unaenda kukutana kitu kizuri. Jafari Wambura Chege safi. Hicho ndo tunayohitaji. Baada ya kusema hayo, mimi sina mengi. Mimi nashukuru sana uongozi wa Raranya. Kwa kweli kwenye chama mmetuheshimisha, mnafanya Raranya inang'aa. Watu waliokuwa wanatakataka Raranya wanadhani kwamba anaweza katokea from nowhere kwa ajili ya kutaka Raranya. Sasa hivi wanakaa huko pembeni wanajiuliza niende nisiende. Paulo amesema mpaka 2024 nge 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 zitakuwa kwisha habari yake. Raranya safi.
Ukiwa mfanyabiashara, ukitaka biashara yako ionekane vizuri, ni sharti uiongezee thamani. Leo katika viunga hivi vya shule ya sekondari Raranya, kwa mtazamo wa kipekee, shule yetu tumekiongezea thamani, na ndiyo lengo na kusudi la mkusanyiko huu wote mkubwa ulioko hapa. Toka shule kianzishwe, tumekuwa tukizungumza maabara, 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 lakini leo tuko kwenye uzinduzi wa maabara ya kisasa. Tumekiongezea thamani au bado hatujakiongezea thamani? Ndugu zangu wanafunzi, kuanzia elimu ya msingi, sekondari, form 1 mpaka form 4. Mimi mbele yenu hapa leo ni kiongozi wa serikali, lakini elimu yangu ni elimu ya msingi. Sio kwamba hatukuwa na uwezo wa kufika hapo, yawezekana nafasi ndo zilikosa. Sasa niwatie jitihada. Leo mheshimiwa mgeni rasmi amekuja kwetu kwa shughuli moja ya uzinduzi wa maabara ya kisasa. Lengo ikiwa ni nini? Tunataka tuwazalishe wahitimu wazuri waliobobea katika masomo ya sayansi. Hapo vipi? Vile vile niseme na walimu kwamba hicho tulichokitengeneza kizuri tukitunze.
Tuitumie vizuri ili kusudi vijana wetu wapate uelewa na malengo tuliyokusudia yafike.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.